Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa zimebakia siku chache kabla ya kushuhudia ule mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaikutanisha miamba ya Tanzania Simba Sports Club dhidi ya timu ya Zimbabwe inayofahamika kwa jina la Platinum Football Club. Ifahamike mchezo huo unatarajiwa kuwa ni wa kihistoria kwa sababu tunashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinataka kufanya historia ya kutinga kwa mara nyingine katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua za makundi, na vile vile Platinum kwa upande wao nao wanataka kuhakikisha kwamba wanapata tiketi ya kufuzu hatua ile ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika, ikiwa mchezo huo utapigika tarehe 23 mwezi Disemba mwaka 2020 katika dimba la kule Harare, yani National Stadium of Zimbabwe. Si mchezo huo utapigika majira saa 10. Tumeona vikosi vyote tayari vimeshaanza kujiinua. Tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikiwa kinaongozwa na wachezaji 24 kimeweza kufanya mazoezi ya hapa na pale ili kuhakikisha kwamba wanajiweka fiti ili wakiingia katika dimba lile la Harare Stadium basi waweze kufanya vizuri na kuwa tishio, kwa sababu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kazi ni moja tu ambayo wameweza kutumwa na mashabiki wao kwamba walete ushindi nyumbani ili pale katika dimba la Mkapa basi shughuli iweze kuwa rahisi kama ilivyokuwa kwa Plateau United ya Nigeria, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 1 ugenini, kisha dimba la Mkapa wakaweza kutoa sare ya goli 0-0 na kupelekea kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutinga raundi hii hapa, ambayo raundi hii wameweza kukutana na Platinum ya Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba tumeshuhudia kimeweza kufanya mazoezi na wachezaji wake wazuri kama wakina Meddie Kagere, Shomari Kapombe, Pascal Wawa. Vile vile tumemshuhudia kiungo machachari Larry Kamucha Chabwali, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunashuhudia mchezo huo utakuwa ni wa kukata na shoka, kwa sababu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa safari hii kimedhamiria kufanya vizuri katika mashindano hayo makubwa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunakumbusha ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kina mchezaji mpya anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ambaye wamsajili katika dirisha dogo la usajili. Huenda tukamshuhudia akiwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kikosi hiko ambacho kitacheza klabu bingwa barani Afrika. Vile vile ngoja tukukumbushe kikosi cha wachezaji 24 ambacho kiliweza kusafiri kule Harare, Zimbabwe kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Magolikipa ni Aishi Manula, Al Salim Beno Kakolanya. Mabeki ni Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Erasto Nyoni, Ibrahim Mohamed, Joash Onyango, Pascal Wawa. Huku viungo akiwa ni Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Said Ndemla, Tadeo Lwanga, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kata, Clatous Chota Chama. Na strikers ni John Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Miraji Athumani, Luis Jose Miquissone, Ibrahim Ajibu. Lakini kwa upande mwingine wachezaji ambao wameweza kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Bernard Morrison BM3, mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuibua mjadala mkubwa sana, lakini tumeshuhudia mchezaji huyo kutokana na homa ambayo imemsumbua mchezaji huyo, ndiyo sababu iliyompelekea kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni Kennedy Juma, kama tunavyofahamu mchezaji huyu tunaona anacheza nafasi ya beki, kwa upande wake mwenyewe hakuweza kuitwa, na David Kameta Duchu, mmoja kati ya viungo machachari ambao wanacheza nafasi ya fullback wa pembeni. Mchezaji huyu tunaona yuko na timu ya taifa ya under 20. Na mchezaji mwingine ni Charles Ilanfya ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilichosafiri kuelekea kule katika nchi ya Zimbabwe kucheza klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Platinum. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni mazoezi ambayo Simba Sports Club kwa mara ya pili siku ya leo wameweza kufanya mazoezi ya tafu, na mazoezi hayo ni kwa ajili ya kujiweka tayari kumenyana na Platinum katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini tukukumbushe tu kwamba Simba Sports Club wakifanikiwa kuwafunga Platinum, hatua inayofuatia wataingia hatua ya makundi ya michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kama uko na sambamba, tuambie kwa upande wako unawatakia vipi Simba kuelekea katika mchezo huo ambao mchezo huo utapigwa siku ya Jumatano tarehe 23 majira saa 10 kwa saa za Kitanzania, na tunaona Simba wana ari ya kutaka kupata ushindi. Tuambie kwa upande wako unamshauri vipi kocha kuhusiana na kikosi cha Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.